Kwa ajili ya kumshukuru Mungu na tupo hapa kwa ajili ya kuombea neema kwa Mungu ili utume wao uweze kuzaa matunda. Kazi wanaoenda kuifanya katekista ni kazi ya kueneza imani, kuambukiza imani, kufundisha imani. Na ili uweze kufanya kazi hii kwa ufanisi, Injili ya leo inatupatia dira. Inatupatia dira kwamba tunamtazama Yesu ambaye ni mwalimu. Sisi tunaenda kuwa walimu. Sisi maanake ni Yesu anaenda kufundisha kwa kupitia nafsi zetu, kwa kutumia midomo yetu, kwa kutumia sauti zetu. Kwa maanake tunakwenda kuwa vyombo vya Yesu. Kwa ili tuweze kufanya hii kazi ya kufundisha vizuri, ya kueneza imani vizuri, ni lazima tumtazame huyu Yesu ambaye ndiye mwalimu, ambaye ndiye ametutuma, kwamba kama alivyofundisha yeye na sisi tufundishe kama yeye alivyofundisha. Kwa hiyo kumbe tunamshukuru Mungu kwamba Injili ya leo inatoa dira nzuri kwamba kwa sisi ambao tunataka kwenda kuwa walimu wa imani, kwa sisi ambao tunataka kwenda kufundisha kwa jina la Yesu na kumfundisha Yesu na kufundisha pamoja na Yesu, ni vitu gani ambavyo tunapaswa kuzingatia. Kitu cha pekee ambacho tunakiona katika Injili ya leo, kuna hali mbili. Kuna hali ya kushuka, alafu kuna hali ya kupanda. Hii inaonekana katika ile mbegu ya haradali inashushwa ardhini, alafu inapanda kama mti angani. Kwa hiyo kumbe kuna kushuka ardhini na kuna kupanda angani. Kuna kushuka duniani na kuna kupanda mbinguni. Huu ni mfano wa Yesu ambaye ni mwana wa Mungu, ambaye alikuwa ni Mungu sawa na Mungu, lakini alishuka duniani ili kusudi atuwezeshe sisi tuweze kupanda kwenda mbinguni. Kwa hiyo kumbe ili kazi hii iweze kufanyika vizuri, lazima kwanza itanguliwe na kushuka ili kusudi tuweze kupanda. Kwa mfano kama ni jengo, ni tunataka kujenga jengo ambalo ni refu, ambalo limeenda angani, ni lazima misingi yake ishuke chini ili hilo jengo liweze kupanda juu. Hata mti ambao ni mrefu, mizizi yake ni lazima iende chini ili kusudi iweze kutafuta maji, iweze kutafuta chakula na mti uweze kupanda juu uwe mti mkubwa. Kwa hiyo kumbe katika kuhubiri Injili kuna hizi hali mbili. Kuna hali ya kushuka kwanza alafu kupanda. Si kwamba tunaanza na kupanda. Mara nyingi tunajisahau, tunatafuta kupanda, tunasahau kuanza kwanza kwa kushuka. Tunapaswa kwanza kushuka ili kwamba tuweze kupanda. Hii hapa hivi tunaweza tukaiona katika hata mafundisho. Tunapotaka kutoa mafundisho, ni vizuri kwamba kwa sababu vitu ambavyo tumevisoma, tumesoma mambo ya dogma, tumesoma mambo ya maadili, tumesoma vitu mbalimbali ambavyo mtakapoenda kwa waamini wetu wa kawaida, watoto, vijana, wazee na waumini wa kawaida, ukianzia juu inakuwa ni vigumu wao kuelewa. Inakuwa ni vigumu yale mafundisho kuzaa matunda. Inakuwa ni vigumu ile mbegu kuzaa matunda. Kwa hiyo kumbe tunachofundishwa hapa ni kule kushuka, kuishusha ile dogma, kuyashusha yale mafundisho ya kanisa, yashuke kwa watoto wadogo, yashuke kwa wagonjwa, yashuke kwa masikini, yashuke kwa watu wa kawaida, yashuke kwa wazee, yashuke kwa vijana, ili baadaye sasa yapande kama mabadiliko, kama namna ya kufikia wokovu kwa njia ya mabadiliko yao, kwa njia ya maisha yao bora, wamtukuze Mungu Baba yetu aliye mbinguni. Kwa hiyo kumbe tunaonyeshwa hizi hali mbili. Na tunapoangalia huku kushuka, tunamtazama Yesu ambaye anashuka, kwamba Yesu alikuwa anataka kufundisha ufalme wa mbinguni. Lakini ufalme wa mbinguni ni kitu ambacho ni kikubwa, ni concept ambayo ni kubwa sana, ambayo kwa watu wa kawaida wasingeweza kuelewa. Lakini Yesu anaamua kuishusha kwa namna ambayo hata mtoto mdogo akitaka kuielewa anaielewa. Na njia ambayo Yesu anatumia ni anatumia mifano. Na katika Injili ya leo tunaona kwamba anatupa mifano miwili, lakini kwa namna ya pekee nataka tuangalie ni sawa katika mifano miwili, lakini kuna huu mfano wa mbegu ya haradali ambao tumeuangalia. Lakini kikubwa nachotaka kuangalia kwamba ni nini tunapaswa kufanya ili kusudi tuweze kushuka, Ili kusudi tuweze kuyashusha mafundisho yakafika katika level ya watu wa kawaida. Ni kitu gani ambacho Yesu anafanya hapa? Anajiuliza au anauliza, ni ufananishe ufalme wa Mungu na nini? Tena anauliza hilo swali mara mbili. Kwa hiyo kumbe na sisi pia tukitaka kufundisha ni vizuri kutafuta mifano, ni vizuri kutafuta maelezo mepesi ambayo watu wataweza kuyaelewa. Lakini tunapata wapi maelezo mepesi? Tunapata wapi mifano mepesi? Si kitu kirahisi. Yesu anatufundisha vitu viwili. Kitu cha kwanza ni sala na kitu cha pili ni tafakari. Kwa maana kwamba ili neno kwamba ni ufananishe, manake kuna kujiuliza na kuna kumuuliza Mungu. Pale unapomuuliza Mungu kwamba ninataka kwenda kuwafundisha watoto, nataka kwenda kuwafundisha vijana, nitumie mfano gani, nitumie maelezo gani, nitumie maneno gani? Manake unapomuuliza Mungu, manake unasali. Ila lakini pia wakati mwingine unapojiuliza kwamba naenda kuzungumza na wagonjwa, naenda kuzungumza na masikini, naenda kuzungumza na wanafunzi wa primary, naenda kuzungumza na wanafunzi wa sekondari, nitumie mfano gani, nitumie lugha gani, nitumie maelezo gani? Manake ni kutafakari. Kwa hiyo kumbe ili tuweze kuishusha hii injili kwenye mioyo ya watu ili ipande juu kama utukufu wa Mungu, ni lazima kutumia muda kusali, ni lazima kutumia muda kutafakari. Ni lazima kukaa kimya, kusikiliza moyo wako na kumsikiliza Roho Mtakatifu na kumsikiliza Bwana wetu Yesu Kristo, ndipo uende kufundisha. Vinginevyo kama tu tutakurupuka tu na kwenda kufundisha, tayari syllabus nimeshaandaa notes hizi hapa, unaenda unafundisha, unaenda unafundisha, mwisho wa siku utakuta kwamba unatumia nguvu kubwa lakini kazi haizai matunda. Kwa kumbe ni lazima kumuiga Yesu. Na pia tutaona katika vitabu vingine vya Injili, Yesu kabla ya kwenda kufundisha alikuwa anapanda mlimani kwenda kusali. Na tunaamini kwamba sala alikuwa anaisali pamoja na kwamba ilikuwa ni sala ya sauti, lakini pia ni sala ya ukimya, sala ya tafakari. Kwa maana yake sala na tafakari ni vitu vya msingi sana kwa mtu yoyote yule ambaye ametumwa kwenda kufundisha dini, ambaye ametumwa kwenda kufundisha imani. Kitu kingine ambacho tunajifunza kwa Yesu Kristo ni kwamba mfano huu au maneno haya ni ufananisho ufalme na Mungu na nini. Utasikia kwenye Injili ameurudia mara nyingi, na kila mara anaporudia anakuja na mifano tofauti. Inatufundisha kwamba hata na sisi kama ni watu wa tafakari, leo hii utakapoenda kuwafundisha watoto, lugha na mifano utakayoitumia itakuwa ni tofauti. Leo hii ukikutana na vijana, lugha na mifano utakayoitumia itakuwa ni tofauti. Leo hii ni uko hapa Moshi, unapozungumza na watu wa Moshi, maelezo yako na mifano yako, hata kama kitu unachokizungumzia ni kile kile, maelezo yako na mifano yako itakuwa ni tofauti. Ukienda kwa watu wa Bukoba, hata kama unataka kuzungumzia kitu kile kile, maelezo na mifano yako itakuwa tofauti. Lakini sasa huo tofauti unatoka wapi? Unatoka katika sala na tafakari ambayo inapaswa kufanya mara nyingi. Kama ambavyo tunaona kwamba Yesu ili swali ni kama analirudia mara nyingi, lipo hapa kama mara mbili au mara tatu. Lakini lengo analotaka kutufundisha ni kwamba kila mara, kila wakati tunapaswa kutafakari, tunapaswa kujiuliza, tunapaswa kusali. Na kila mara tunaposali na kila mara tunapotafakari, yanakuja majibu mapya, yanakuja mawazo mapya, inakuja mifano mipya, inakuja maelezo mapya. Ndio maana unaweza kukuta kwamba injili ni ile ile, lakini namna inavyohubiriwa leo itakavyohubiriwa ni tofauti, kesho itakavyohubiriwa ni tofauti, na siku nyingine itakavyohubiriwa itakuwa ni tofauti. Kwa hiyo kumbe mara kwa mara, kutafakari mara kwa mara, kusali mara kwa mara. Kitu kingine tunachojifunza kwa Yesu katika injili ya leo ni uaminifu kwa mafundisho ya kanisa, kwamba tunayo mafundisho ya kanisa yanapatikana katika katekisimu ya Kanisa Katoliki. Tumesoma mafundisho ya imani, tumesoma juu ya Utatu Mtakatifu, fumbo la ukombozi, fumbo la Pasaka, tumesoma juu ya sakramenti za kanisa, mafundisho ya Bikira Maria yapo. Ila tutakapotaka kwenda kuyaelezea, wakati mwingine tutatumia lugha fulani fulani, tutatumia mifano fulani fulani, lakini tunakumbushwa kuwa waaminifu kwa mafundisho ya kanisa, kwa mamlaka funzi ya kanisa. Ni kama ambavyo tunaweza tukaona kwamba katika Injili Yesu amekuwa akitumia mifano mingi. Hapa ametumia mfano wa haradali, hapa ametumia mfano wa chachu, wakati mwingine unakuta anatumia ni mfano wa juya, wakati mwingine anatumia ni mfano wa wafanyakazi, lakini unakuta kwamba anakuwa mwaminifu kwa lile fundisho kuu ambalo alikuwa anataka kulifundisha, ambalo ni ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kwamba akitumia ni mfano haradali, anakuwa ni mwaminifu kwa lile fundisho la ufalme wa Mungu. Akitumia ni mfano wa chachu, anakuwa ni mwaminifu kwa lile fundisho la ufalme wa Mungu. Akitumia ni mfano wa wafanyakazi, ni mfano wa wakulima, anakuwa ni mwaminifu kwa lile fundisho kuu ambalo ni ufalme wa Mungu. Kwa hiyo kumbe na sisi pia tusicheze na mafundisho ya kanisa. Tusicheze na yale mafundisho msingi, mamlaka funzi ya kanisa. Kwamba maelezo yote tutakayotumia, maneno yote tutakayotumia, tunapaswa kuwa waaminifu kuirithisha kiaminifu bila kuchakachua ile imani ya kanisa Katoliki, yale mafundisho msingi ya kanisa Katoliki. Kwa hiyo kumbe leo hii tunaalikwa sisi kama makatekista, tunatumwa kwenda kushuka kwenye maisha ya watu. Na kwa katekista au wito wa katekista ni wito wa thamani sana katika kanisa. Katekista ana nafasi yake ya pekee katika kanisa ambayo haiwezi kuchukuliwa na mtu yoyote. Kwa sababu tunapozungumzia swala la kushuka na kuingia katika hali za watu, katekista anakuwa na hiyo faida, anakuwa na hiyo tuseme ni advantage ama ni bahati, kwa sababu yeye anaishi na watu, anaishi katikati ya watu, anafahamu maisha ya watu, anafahamu changamoto zao, anafahamu maumivu yao, anafahamu furaha yao. Kwa hiyo kitu anachokitamka katekista, kitu anachokizungumza katekista kinakuwa kina mguso wa namna yake, kinakuwa kina mguso wa pekee yake. Kwa hiyo kumbe ni vizuri kwamba kila katekista akatambua thamani yake, akatambua nafasi yake ambayo ni ya pekee, ambayo haiwezi kuchukuliwa na mtu yoyote. Kwa hiyo kumbe tunaalikwa kwamba tutambue thamani yetu na hii faida ambayo tumepata au hii bahati tulio nayo tuitumie vizuri kuhakikisha kwamba Kristo au Injili ama imani inaingia kule kwenye maisha ya watu ambao tunaishi nao katika maisha yetu ya kila siku. Mungu ni mwema kila wakati. Basi kitu kingine tunaambiwa kwamba Yesu alikuwa anafundisha kwa mfano. Kwa mfano, kwa maana ya kwamba alikuwa anatoa mifano mepesi yenye maelezo mepesi ambayo mtu wa kawaida anaweza kueleweka. Ila lakini kwa mfano wa maisha yake, kwamba maisha ya Yesu yalikuwa ni mfano. Ile namna tu alivyokuwa anaishi, hata kama asiposema neno lolote, tayari alikuwa ni mafundisho tosha. Kwa hiyo kumbe sisi makatekista tunapoalikwa kwenda kuishusha imani, kuyashusha mafundisho katika maisha ya watu, tunaalikwa kwamba tufanye hivyo kwa kutumia mfano. Si tu mifano hii labda tuseme ni masimulizi ya hapa na pale, bali maisha yetu. Katekista, mahubiri yako, maisha yako yawe mahubiri. Maisha yako yahubiri, yafundishe. Watoto wakikuangalia namna unavyovaa, namna unavyoongea, namna unavyosali, namna unavyofundisha, namna unavyotekeleza wajibu wako, namna unavyojitoa sadaka, namna unavyovumilia msalaba wa Bwana wetu Yesu Kristo, wajifunze, wahubiriwe, wavutwe kuiga, wavutwe kuwa kama wewe, wavutwe kuishi maisha unayoyaishi wewe. Kwa hiyo kumbe Yesu kama mwalimu wetu anatufundisha kwa mfano, lakini yeye mwenyewe ni mfano, kwamba tunapomwangalia yeye tunatamani kuwa yeye, tunatamani kufanya kama yeye, tunatamani kuzungumza kama yeye. Kwa hiyo kumbe na wewe katekista, watu watamani kuwa kama wewe, watamani kusali kama wewe, watamani kutenda kama unavyotenda, watamani kuiga mfano wako. Basi Mhashamu Baba Askofu amenituma nije nimwakilishe, na anawatumia salamu nyingi, anawatumia pongezi nyingi, lakini ameniambia nisisitize haya ambayo pia Injili imesisitiza. Kwa namna ya pekee amesisitizia swala la imani, kwamba katekista uwe mtu wa imani, maana yake unafundisha juu ya imani. Imani unachoongea uwe unakiamini. Kama unawaambia watu kwamba tusali rozari, na wewe mwenyewe uwe una imani katika kusali rozari. Kwa hiyo kumbe imani haienei kwa maneno tu mazuri, kwa mafundisho mazuri yenye mantiki ya. Unapofundisha kitu kama wewe mwenyewe unakiamini, hata kama utatumia ni maneno machache, lakini kama unakiamini, ile imani yako inawaambukiza wengine na wanavutwa kuamini kile unachokizungumza. Kwa Kumbe katekista anapaswa kuwa mtu wa imani, lakini pia anapaswa kuwa mtu wa sala. Kuwa mtu wa sala kama Yesu alivyokuwa anasali. Kusali si mara moja, kusali mara nyingi, sala za sauti na sala za tafakari. Kuwa mtu wa tafakari mara kwa mara, kutafakari makuu ya Mungu na kuyashirikisha. Ila lakini pia Baba Askofu anatamani kwamba katekista awe ni mtu wa sadaka, mtu ambaye anajitoa sadaka, mtu ambaye anatolea muda wake, anatolea nguvu zake, anatolea kila kitu alicho nacho kwa ajili ya Injili, akifuata mfano wa Bwana wetu Yesu Kristo ambaye alijitoa sadaka, akavumilia mateso. Na pia kwa kufuata hata mfano wa Mtakatifu Paulo katika somo la kwanza ambalo tumelisikia siku ya leo. Mtakatifu Paulo na yeye pia alikuwa ni mweneza Injili, ambapo anasema na hesabu mateso ya wakati huu wa sasa kuwa kama si kitu ukilinganisha na ule utukufu utakaofunuliwa kwetu. Kwa kumbe ni hamu ya Baba Askofu kwamba katekista aingie katika hii roho ya Mtakatifu Paulo, kuhesabu mateso kuwa si kitu na kutazama ule utukufu wa Mungu ambao utadhihirishwa baadaye. Na pia jambo lingine ni hili la uaminifu katika mafundisho ya kanisa, kuwa mwaminifu katika mafundisho ya kanisa. Na la mwisho kabisa ni ile roho ya umoja, kwamba kanisa letu limejengwa katika misingi ya umoja, na anayeliunganisha kanisa kuwa kitu kimoja ni Baba Askofu. Na ni vizuri tukumbuke kwamba askofu ndiye katekista wa kwanza katika jimbo. Zamani waliokuwa wanafanya huduma ya katekesi walikuwa ni maaskofu, ndio walikuwa wanawafundisha watu wa katekumeni ambao wanajiandaa kubatizwa, na wakishabatizwa wanaendelea kuwafanyia mafundisho ya mistagojia kwa ajili ya kuwaimarisha. Kwa kumbe kazi ya katekesi mwanzoni kanisa lilipokuwa linaanza ilikuwa ni kazi ya askofu. Leo hii maaskofu wameturuhusu au wametushirikisha hizi kazi, wamewashirikisha mapadri wafanye pamoja nao, lakini pia wamewashirikisha makatekista wafanye pamoja nao. Kwa hiyo kumbe kinachotuunganisha sisi ni kitu kimoja na ni askofu wa jimbo. Kwa hiyo kumbe tunapaswa tutunze ile roho ya umoja tunapokuwa huko maparokiani, tunapokuwa huko katika jumuiya, tunapokuwa huko mashuleni, tusifanye vitu kinyume na taratibu za kanisa. Hata kama kuna changamoto za hapa na pale, busara inapaswa itumike kwa ajili ya kutunza ule umoja wa kanisa. Kwa hiyo kumbe Baba Askofu anawapongezeni sana na anawatakieni kila laheri katika utume wenu mpya ambao mnauendea. Tumsifu Yesu Kristo. Tumshukuru Mungu.